Hebu watupe taarifa, mzimu gani walokwenda watu na watuletee hesabu, mzimu gani walokwenda watu wakenda wakaomba pepo. Wanajua kwamba huko si kwa hala kwake, kumbe wanajua wazi kwamba haya mambo si ya kweli. Tunasema tena, mzimu gani mtu akaenda akasema nimekuja waheshimiwa wa kaskazini na kusini, maana wanaita waheshimiwa, wakubwa nyie mnajua yote yalokuweko mbali sijui na yalokuweko karibu mnayajua nyie, tumekuja mie na wanangu tunataka pepo. Subutu. Mzimu gani? Wanakwenda kuhadithia mambo ya ajabu ajabu. Ndo wale wale waungu ambao walikuwa wakiabudu wale mafisadi wa zamani, wale wajinga wa zamani, wale wakorofi wa zamani, kina Lata na Uza. Walikuwa na miungu hao 360. Miungu hiyo ilikuwa ya mvua, ya jua, ya nini, ya nini, lakini husikii kwamba kuna Mungu alikuwa kaombwa kwa pepo. Subutu. Mungu gani jamani? Hao waungu walikuwa si wa kweli. Hatujasikia hata siku moja mtu kenda kwa mganga wa kienyeji shida yake pepo. Nani kenda? Kawatafute watu wote wanaokwenda. Akaenda kwa mganga kienyeji, mimi nimekuja bwana, shida yangu hasa mimi nataka pepo bwana. Yote achilia mbali, nimekuja hapa nataka pepo. Anajua pale pa moto tu, si habari za pepo, pale habari zake moto mtupu. Kwa hiyo hendi akasema nataka pepo. Na mganga gani alomwagulia mtu ambaye tunamuita mganga kienyeji, mshirikina au kahini, kuhani huyo, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man atarafa au kahinu, atakayemwendea mpiga ramli au kuhani, fasadaqahu bima yaqulu, akamsadikisha aliyoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, amekufuru yote aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo atakuwa kwa kweli kakufuru. Sasa je, nani aliyemwendea mganga kienyeji akasema bwana, tumekuja mpaka sasa hivi na shida ya pepo, maana mpaka sasa hivi sijui nitaipata lini pepo. Huyo mganga atakwambia sikiliza kwanza, hapa habari hizo si pahala pake. Anashindwa tu kukwambia kwamba habari hizo hapa si pahala pake, hapa ni pahala pa jahannam. Anashindwa tu kukwambia kwamba hapa ni pahala pa jahannam. Lakini atakwambia hizo habari hapa si pahala pake, nenda msikitini. Atakwambia wewe nenda msikitini ukamwambie imamu akuombee dua ende peponi. Sasa mwambie, je, wewe shida yako kweli ya kuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu haipatikani kwa mganga? Si ungemwambia tu kwamba mganga, kumbe haya sio, na wewe ndo tunakwambia ujue kwamba hayo sio. Akwambie uende msikitini au mwambie imamu. Kumbe wanajua wazi, kumbe hawa washirikina na makafiri. Mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kama itatokea fursa uwaulize, halafu wakujibu nani Mola wao hao, hebu waulize. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi, ukiwauliza hao nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, moja kwa moja watasema hakuna mwingine isipokuwa Mungu. Kwa hiyo mganga kienyeji anamwita Mungu, anamtambua ambaye Allah. Allah hakusema la yaquluna wakatajwa miungu mengine, la yaquluna Allah, Mungu mwenyewe anasema la yaquluna Allah. Hawa watasema kwamba ni Mwenyezi Mungu, lakini tena wakipata upepo kidogo tu ukiwageukia wanaanza tena Mungu, tena Mungu mzimu, Mungu majumba ya zamani, wanarejea kule kule, Mungu bahari. Maana kuna watu wanaabudu bahari, kuna Mungu ng'ombe, kuna watu hawali ng'ombe, fikra zao kwamba yule ndo Mungu wao. Mungu anatoka kinyesi, sijui Mungu gani. Watu walivyokuwa akili hazipo, ndio ukaambiwa washirikina hawana akili. Mungu anatoka kinyesi, Mungu anoliwa na chofuo.
Anahitaji sindano, siku nyingine ukamtafutie daktari aje mpige sindano ng'ombe. Basi kuna watu wengine wasema wao ndo Mungu wao. Kweli jamani, Mungu anahitaji sindano? Washirikina muflis, mshirikina yote muflis. Kwa hiyo lazima mtu kwanza atambue, amtambue nani Mungu. Wengi wameshaabudu vitu mbalimbali vya kutisha ambavyo vinatisha. Kuna watu wanaweza kuviabudu vitu kwa sababu ya vitisho, kwa hiyo wanakiogopa kitu. Kuna watu wanaogopa hata mataifa ya nje. Kuna nchi mbalimbali zinakwambia bwana, usimchezee Marekani bwana, yeye ndo Mungu wa dunia. Ala, kuna Mungu wa dunia mbali na Mungu wa akhera mbali. Ala, Marekani kaleta kipi chake duniani? Hapo nchini kwake kuna kipande tu cha mbingu ambacho kaumba yeye au katengeneza yeye? Hana uwezo huo. Huyo ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tumtafute Mola wa haki. Hiyo ndiyo taratibu na shurti na ndiyo vile vile sifa ya kumpa Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye kwanza ukimtafuta ujue kwamba hafi, ujue kwamba hafi, ilo ujue. Wa huwa hayu la yamut, na yeye yuko hai wala hafi. Umtafute Mungu kama huyo. Kama hukumpata mwenye sifa kama huyo, huyo kapungukiwa na wala siye Mungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Kuna miongoni mwa watu wamejitengenezea viungu vidogo vidogo, hivyo viungu vidogo vidogo, yuhibbunahum kahubbillah, wanavipenda kama wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Kuna watu bwana, Mwenyezi Mungu hawamuogopi bwana, wanaiamini herinzi. Sema mimi nikiifunga herinzi yangu mambo mazuri dukani pale mambo yanaenda tu. Kwa hivyo akisahau na mke wangu ile herinzi yangu ipo juu ya meza, na mke naye bwana mshirikina, mke naye mshirikina, mume wangu ipo ipo ipo. Maana wanaona mambo yao mazuri. Bwana kashakuwa na milioni 6, anasema kwa juzi tuna milioni 6 benki huko. Kwa Mungu je, una madhambi milioni ngapi? Benki ndo una milioni 6, kwa Mungu una mamilioni mangapi ya madhambi? Mwanamke anaona mambo mazuri, tushanunua kiwanja. Hey! Toa njino tu utakwenda motoni. Menunua kiwanja cha wapi? Cha motoni. Na karibu mume wangu mambo yake atakuwa mazuri, nakwambia. Mume wangu ukija ukajaliwa tena ukibahatika, hii nyumba tutie chipping eh? Tia chipping nyumba we. Tia chipping. Lakini naona itafikia kwamba hiyo chipping iingie mpaka kwenye moyo. Khatama Allahu ala qulubihim. Inapatikana chipping ya Mwenyezi Mungu. Tunawapiga mihuri katika nyoyo zao. Wa ala sam'ihim, na katika usikivu wao, wa ala absarihim, na katika uoni wao, ghishawa, kuna vizibo. Walahum adhabun adhim, hao watakuwa na adhabu ambayo ilikuwa kubwa kabisa. Mwanaume mshirikina anakaa na mke mshirikina. Mke anapiga simu anaambia, mume wangu ipo herinzi, nimeitunza vizuri. Wanapendana hawa washirikina kwa washirikina. Njoo muoe wewe shekhe, hukai naye mpaka apate mshirikina mwenziwe. Mwanamke hatoweza kwenda kukaa kwa mume mshirikina mpaka mume mshirikina apate mshirikina mwenziwe. Mwanamke mshirikina hapo watakaa, wataona raha, wanakwenda vyema. Akikaa kwa mtu wa kheri huwa kama anawashwa moto huku makalioni, kila akikaa na bado kila mimi naona bora uniache. Chezo nini? Kwa sababu ana ushirikina kindakindaki. Wamejitengenezea viungu vidogo vidogo, yuhibunahum kaubillah, wanavipenda kuliko wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Viungu hivyo vinapendwa.
Leo maherinzi yamejaa kila pahala, watoto wakizaliwa wafungwe maherinzi, wengine hawaridhiki hata mvuje mvuje. Hayo ni katika yale yale ya kupelekea kwenda kwenye herinzi. Ana mvuje mtoto, bandua mvuje. Mbona hukumweka mvuje tumboni? Mfanyie sadaka yake bwana mtoto. Umejaaliwa mfanyie hakika. Umejaaliwa mtoto mfanyie mambo mazuri mazuri. Lakini mtu eti kajikaza, mtoto anamsomea maulidi, kakueleza nani wewe? Nani kakueleza habari hizo? Hivi ndo kwanza uzae wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na watoto. Uislamu haukufundisha kulea. Taratibu za Uislamu hazizungumzi kwamba mtoto ana haki zake, afanywe nini. Hapo ndo utakapowaona wazee wa kishirikina waliotafuta Mungu aliyekuwa siye Mungu wa sawa, aliyekuwa sio Mungu wa kweli, aliyekuwa sio Mungu wa haki. Wanaingia katika mambo ya kumlaza na ndimu na kisu, kwa sababu mtoto anashituka. Watu wazima washashituka, hawana Mungu, mtoto afanye nini? Tuko wapi leo? Mpaka inafikia muda mtu kwa vile Mungu watu hawamtaki, hawanaye, eti imefikia muda kwamba tumbaku dawa ya jino. Ah! Sikuonyesha kwamba watu Mungu hawamtaki tu. Tumbaku dawa ya jino bo, tena watu wanazungumziana tena ndio itakuwa dawa. Tumbaku dawa ya jino bo. Nasikia na mie nasikia. Maana hao waliokuwa hawana Mungu kwa wao nasikia na nasikia zao za uongo tu basi. Hawana zile za nasikia ambazo zilotakiwa zile. Qalu sami'na wa ata'na, sisi tumesikia lakini tunatii. Lakini kauli nyingine ya watu wapumbavu washirikina waovu, qalu sami'na wa asaina, wanasema sisi tumesikia lakini tunaasi, hatutaki. Kwa hivyo wanapopewa taarifa kwamba mtoto akizaliwa afanywe haya afanywe haya, kwa vile wao hawataki, wanapingana nayo hayo. Watu watakapooa wafanye haya wafanye haya, kwa vile watu hawayataki hayo, wanapingana nayo. Ukiona watu wameoa au katika ndoa yao lazima furaha yao waweke ngoma, ndo hao tunaowasema sasa. Wametafuta vitu yuhibunahum kahubillah, wanavipenda kuliko wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Ni miungu hiyo. Kwani miungu mpaka useme kwamba mie Mungu wangu fulani? Sio hivyo bwana. Mtu nafsi yake inaweza akaigeuza ikawa ndiyo Mungu wake, kwa maana inatoa amri zote nafsi na mtu yuko tayari kutekeleza. Kwa kutokana na hali na hali inavyokwenda, shughuli yetu hii bora tupige ngoma. Ukiona hivyo tayari Mungu wake kashasema wapige ngoma, ndio maana anapiga ngoma. Mungu gani? Mungu nafsi ambaye kajitengenezea mtu mwenyewe kwa mazingira alionayo, na Mungu shetani ambaye si Mungu wa kweli. Shetani kajioza Mungu na ameyachukua mengi ya Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia wakana minal kafirin, toka hapa, umeshakuwa wewe ni kafiri, toka. Amefukuzwa kwa kuiba mambo mengi ya Mungu ambayo hayastahiki. Sifa nyingi za Mungu amezichukua yeye, sifa za Allah anazitaka azichukue yeye shetani. Mwenyezi Mungu ana waja wake, basi shetani kawachukua kawafanya wake yeye, anavyoamrisha yeye ndio watu wanafuata. Kwa hiyo kuna watu wakiamrishwa na mashetani ndio wanavyofuata, na hawa mashetani minal jinnati wan nasi, ni majini na watu. Sasa kuna wengine hawafati watu, lakini wanafata nafsi zao. Ni jumla ya shetani. Nafsi ni shetani, na shetani ni shetani, na nafsi ni shetani, na shetani ni nafsi vile vile. Shetani mwenyewe ni nafsi. Hey. Lakini shetani ni kiumbe. Yawezekana katika kiumbe hiyo nafsi hiyo ikawa ya jini, ikawa ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wako tayari kupokea taarifa zozote zinazotoka kwenye vitisho vya shetani, zinazotoka kwenye vitisho vya nafsi yake. Nafsi na shetani kitu kimoja, bas inaeleweka hiyo ni kitu kimoja na inafanya kazi moja.
Nabiullahi Yusuf alayhi salam aliyazungumza hayo na Mwenyezi Mungu akatueleza kwenye Qur'an. Alisemaje maneno haya ambayo ni maneno matukufu kabisa? Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani ya Qur'ani kutueleza habari hizo. Anasemaje? Anasema, wama ubari'u nafsi, mimi siwezi kuitakasa nafsi yangu. Inna nafsa la ammaratun bisui, kwa hakika nafsi inaamrisha mambo maovu tu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa ile ambayo ilorehemewa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo nafsi ambayo itabakia kumwabudu Mungu wa kweli. Kama haikurehemewa itakubali tu kwamba ngoma burudani, itakubali tu kwamba lazima kwenye harusi yake mtu apige ngoma, kwa sababu hiyo nafsi haikurehemewa, iko sawa sawa na shetani. Kama nafsi la amaratum bisui, inaamrisha mambo maovu, na shetani vile vile ya amurukum bisui, na yeye shetani anakuamrisheni mambo maovu. Kwa hiyo nafsi inaweza kuambia mfunge mtoto mvuje huo, utamsaidia huo, mvuje huo. Au akatokea nafsi nyingine ambayo ya mtu shetani, mnamia wangu alikuwa na matatizo hivyo hivyo, anashtuka shtuka, nilimfunga mvuje tukatulia. Na jana dume nalo linakuja na ndevu zake, linahitajika kwamba yeye ndio imamu, anaweza kuwaongoza wale wanawake. Mke wangu unasemaje? Tumefahamishwa kuna dawa moja inaitwa mvuje, hiyo ukimfunga mtoto anatu. Na mimi nakubali hizi dawa za asili hizi. Wewe hujui na ushirikina wa asili vile vile. Au huelewi kama ushirikina umeanzia asili? Tena tufanye nini na hizi ni dawa? Dawa zipo za kutumia kwa kula. Dawa zipo kwa kutumia za kupaka. Lakini dawa ukiona kwamba hiyo imefungwa tena ndo haitoki, ndo mtu atakuwa anafanikiwa kwenye mambo yake. Sema sasa unakwenda kwenye mfumo wa herinzi sasa. Taratibu umeingia kinyemela. Umeingia kwenye mfumo wa herinzi, au kuweka kitu kinaning'inia dukani, ukaandikiwa Qur'ani kwa kombe hivi, halafu ukaning'iniziwa hivi. Ushapigwa bao hujijui. Umening'iniziwa, unaambiwa bwana inavutia wateja hiyo. Kama inavutia wateja basi hatari. Basi ingelikuwa yule mtu hifadhi Qur'ani, aliyehifadhi Qur'ani, kahifadhi Qur'ani mashallah, na imamu angelikuwa anazongewa na watu tu, maana wateja wanakuja vipi? Maana yeye anayo nyingi ile Qur'ani. Wewe ulofunga hapo ndo wanakuja wateja, basi na imamu kifuani kwake anayo nyingi. Ingelikuwa wanakuwa.